Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Akothee, nilikufanyia kazi sahii ni 5 months. Kazi nilideliver, reception nilideliver, ukatoa makosa nikarekebisha. Kutoka hapo umenizimia simu, umeniblock message hata kwa WhatsApp nikituma umeniblock, calls zangu haziingii. Tafadhali tu hiyo reception, hata vile nilikutengenezea haikuwa hiyo profit yenye imebaki ndio yangu, bado kuna vitu nafaa kulipa. Ile gari yenye nilileta mpaka kwa ofisi yako, hiyo gari nafaa kulipwa. Hiyo gari haukulipa. Tafadhali tu naomba tu nilipe. Sina ubaya na sina chuki na sitafuti uselebu na wewe, natafuta tu haki yangu. Okay, sasa after kudeliver madamu alisema rangi haijamfurahisha, kama anaweza redo it, kama anaweza repaint. Nikamwambia hiyo haina shida juu wewe ni customer na nimekuletea na umefeel like kuna mahali nimeanguka, wacha nipatie mpaka kesho venye umesema ofisi unafungua saa 8, nipatie mpaka 10 nitakuwa nimemaliza. So by 10 nilikuwa nimeshamaliza kesho yake, nika repaint vizuri na akatumiwa video na akaconfirm akasema iko sawa. Venye alivyosema iko sawa, nikauliza sasa what next? Akaniambia sahii niko road show kuna nili Murang'a. Nikirudi kesho nitakusort. Akaniuliza mpaka ni how much, nikamwambia balance ni imebaki 24,300. Akaniambia ni sawa, nikirudi kesho nitakuforwardia. Hiyo Sunday sikumuongelesha na sikupiga simu na si hiyo nikaona hajajibu message na hajapiga na haja communicate. On Tuesday asubuhi nikaenda kwa ofisi, kwenda kwa ofisi yake nikampata. Alivyoniona tu like hata hakunisalimia, like nilijaribu hata kumsalimia but hakunijibu, so like alijam. Unaona, akaanza kuniambia huwezi kuja kwa ofisi yangu na you have my number, you have to call me. Nikamwambia madam, mimi nilikupigia jana and haukushika simu na hauku respond back, so nisingeshinda nikipiga tena. Nimeamua kukuja leo nikuface ndio uniambie the way forward. Akaniambia naenda achia, kuna huyu ni manager wake wa hiyo ofisi, akaniambia huyu manager wako ako na hii namba, by jioni utasortiwa. Huyo manager akaconfirm na mimi akaniambia nimeambiwa by jioni nitakuwa nimekusort hiyo pesa. Akaniuliza tena ni pesa ngapi, nikaandika chini amount.
Alisahau hata ni pesa ngapi?
Jioni Anajua like ni ule mtu mwenye akikuona anajifanya amekasirika amejamu ndo msiongee. So jioni sikuona pesa.
Ninaomba anybody mwenye Akothee ako na deni yake anitafute cause nimesoma comments and the complaints ziko mingi. Ninaomba anybody mwenye Madam Boss ako na deni yake, naomba mnitafute. Endelea.
So ilikuwa na Tuesday. So on Tuesday after walivyoniambia wataniforwardia pesa jioni, sikukomea, hakuna mtu alicommunicate na sikupata pesa. So on Wednesday nikatulia, sikuona, hakuna mtu alinijibu, hakuna mtu aliniongelesha. On Thursday hakuna mtu aliniongelesha. So on Friday nikaamka kwenda kwa hiyo ofisi tena. Kwenda kwa hiyo ofisi tena akajamu tena vibaya sana. Alikasirika kabisa akaniambia why are you harassing me? You can't come to my office, sijui nini unanidai. I know sijui niko na pesa yako, unapewa pesa yako na ukikuja kwa hiyo ofisi wacha kukuja kama ni mtu unakuja kuniharass. Nikamwambia mimi sijakuja kukuharass. Like venye nimekuja hivi hata ungeniita kwa ofisi tuongee. Wewe umeanza kushout kila mtu anatuangalia. Hata mimi hata sijaongea. Mimi hata ndo nafaa kukushautia lakini wewe ndo umeanza. Hiyo siku hakunijibu. So nikaenda on Friday, ilikuwa on Friday haku communicate tena. On Saturday, on Monday kumtext akaanza kublock line ya kwanza. Yeah, aliniblock WhatsApp na phone call. Nilivyompigia tu hivi alivyoshika akasikia ni mimi akablock. Nikakaa nikaona hiyo siku mzima like sijaona DP, najua na normally nilikuwa naona DP. Unajua DP yake amekanga akikaa kama anataka ameshika golf stick.
So kwa hii line nilikuwa na line tatu za WhatsApp. So hizi line mbili naona DP, lakini ile ya kwanza sioni. So nikaamua kumtext kwa hii simu na line nyingine. Nikamtext nikamwambia good morning. Hata hizo message huyu ndo ako nayo nilimforwardia. Nikamwandikia good morning. I can see you have blocked my other number. What next? Tena hivi venye alivyosoma hivi tena aka delete, aka block pia na hiyo. So nilivyoona hapo like ameni block, so nikampata FB Facebook kwa hiyo main page yake.
Ulimfuata tena Facebook?
Nikamtext.
Hey.
Eh, juu niliona maybe unaweza pata ni kama hajaelewa ni mimi. So on Facebook nikamwendea tena. Nikatuma hiyo picha yenye nilideliver na nikaandika message hapo.
Hey.
Tena hiyo nikakuwa block. Yeah, so saa hii hakuna mahali naweza muona. So nikaamua juu nikasema sitaki kureact mapema, nikaamua kwenda kutafuta boyfriend yake, sijui ni bwana yake. Neliox. Nikaenda nikamtext nikamwambia bro, there is something I need you to help me. Ile kazi
Namba ya Neliox ulitoa wapi?
Nilimtext tu Facebook kwa hiyo page yake.
Hey, si ulikuwa una stalk? Hiyo sasa ni
Sikuwa na haikuwa stalking, ni ile nilikuwa nataka before nianze kureact ikuwe nime take every step. So kama saa hii
No, but the boyfriend had nothing to do with it. Ama?
But alikuwa hiyo siku alikuwa nikideliver, so alikuwa ananijua.
Okay.
So juu nilisema juu alikuwa ameshaona na amejua mimi ndo nimedeliver na mimi ndo nimework on that project, so he was aware.
Okay.
So nikaamua kumtext nikamwambia like a man to man, I need you to help me. Nimedeliver hiyo kitu na mliona na mkasema iko sawa sasa na imeanza kutumika but sijapokea balance na kuna watu wananidai. Pia yeye alisoma but hakuni block, alisoma tu na akanyamaza. So kutoka hapo juu alikuwa amesema
Unajua ukipiga hizi story, mi naona akikula dinner, akitu address. I'm eating my dinner.
Haina shida juu mimi
Wait.
but kitu niko sure hata kama anatuona ako sure kitu ninasema.
Endelea.
So nikaamua kurudi kwa ofisi tena the last time. Hiyo siku sikumpata. Nikapata hao wafanyakazi wake hao wenye wako kwa hiyo ofisi. Nikajaribu kuongea na mmoja mmoja, akasema mimi siwezi mpigia madamu juu atanikelelesha. So juu anarudi saa 8, wewe kaa hapo mungoje. Nikakaa hapo mpaka saa 8, ni kama aliambiwa niko, so hakukuja. Saa 9 ikafika, nikauliza madamu mwingine, nikamwambia saa hii ni saa 9, unaona akikuja? Akaniambia huyo maybe umpigie. Nikasema mimi siwezi mpigia na simu yangu juu zote zimeblokiwa, so maybe umpigie na ofisi juu yeye anaweza respond yenu haraka. Wakasema hawezi piga, so nikatumia namba nyingine kupiga. Aliposikia tu ni mimi, nikamwambia so mahali imefika, you have to pay me ama ikuwe mbaya. Akaniambia go, the last message aliniambia go and report me. Yeah. So kutoka hapo nikanyamaza tu sasa.
Hiyo ilikuwa when did you stop asking for your money?
Ilikuwa mwezi wa tatu.
March.
Eh, on date 22. After the last time nimemtumia hiyo message sasa, nikamwambia your due balance imekuwa imepita sasa, you have to pay the balance. Juu nilikuwa namwandikia message, professional message, hata huyu anaweza kuonesha, Zuku anaweza kuonesha zilikuwa professional, like kwa mtu mwenye anaweza soma angekuwa mtu wa
So what has made you to come on TikTok platform? Kama umeshatembea social media zote, ukacontact Neliox, hakuna majibu. Nani amekuadvise ukuje TikTok?
So on TikTok kuna huyu msichana niliona amejaribu ku raise alarm kwa Eugene Wamalwa venye alifanya akafutwa kazi juu ya kukosa kulipa bill.
So nikaona huyo na Eugene Wamalwa amelipa huyo msichana. So kwa hiyo video nika comment hapa nikasema politicians na celeb wako the same WhatsApp group. Juu hata mimi nimefanyia Akothee kazi sahii ni 5 months na hajawahi nilipa na ameniblock kila mahali.
Hebu kabla uendelee, kabla uendelee, from that experience with Madam Boss, umepata hitilafu gani since akatai kukulipa?
So kutoka hapo
Ulirudi kazi ama imekuwa vipi? Have you been just working?
Sijakuwa sawa juu hata wale watu wenye nilipeleka vitu na wao sijawalipa. Hata mtu wa gari peke yake even
Delivery, haujalipa delivery?
Delivery sijalipa. Ilifika mahali mpaka nika screenshot message nikaforwardia mtu wa delivery nikamwambia, unaweza ona nimejaribu kuitisha pesa but nimeblokiwa kila mahali.
And how about going back to take your reception back, uuzie mtu mwingine?
Hiyo reception huwezi beba juu hiyo mall iko na nitasema iko na principles zake. Ni mall. So mall huwezi beba kama wewe si tenant, huwezi toa hiyo kitu hapo. So lazima tenant ndio atoe. Na tenant akienda kutoa unapata ameshaandika, ameshapeana report by date fulani ama so wanajua tu kitu fulani inatoka, so siwezi enda kutoa.
Orders.
Hiyo ndo advantage ana take nayo.
Okay. We. So when did you stop asking for the money?
Saa ndo hivyo.
March. Umesema March.
On March. Yeah. Yeah, March.
Alafu sasa saa hii ya social media umerudi ya mwisho.
Hii ni ya mwisho na nimerudi tu like juu nimerudi tu ndio aone, sio eti ajue nilikuwa nimesahau ama nini. Like nilikuwa nataka tu kumprove ajue bado ninakumbuka.
Lakini si amesema watu wamesema alisha kujibu.
Even if
Uliona majibu yake? I think alifungua live or something.
Nilikuwa tu natumia screenshot juu mimi siwezi muaccess, aliniblock bots. Social media zote like siwezi muaccess. So ni ma screenshot tu natumiwa.
Okay.
Ya kama basi angekuwa anasema kama mimi ndo niko na shida afungue live na ni unblock na invite ni explain my side na yeye explain her side, tuone nani ako na shida.
Hakuna, haezi kukuweka.
Juu
Haezi.
Juu huwezi
Ile pride huyo mama ako nayo hawezi. In a million years, forget.
Juu Akothee huwezi
Kama sisi watu wa Europe ndio vinyangarika, sasa wewe eh? Forget, hawezi hata na dawa.
Juu mimi ni hata hiyo reception venye anasema, juu mimi niko sure hata kwa watu wenye wanamjua haezi chukua kitu yenye si mzuri. Unaona, hiyo kitu ingekuwa mbaya asingechukua. So picha zangu zenye nilipiga na yeye before, hata zenye nilimtumia na yenye amepiga leo amezoom, ndio anataka yani ku make sure like ionekane ilikuwa mbaya, lakini kulingana na ile measurement yenye tulichukua hiyo reception isingetoka venye kwa ile picha alikuwa ametoa. Juu niliwaambia hiyo reception ni kubwa, hiyo ni 12 feet. 12 feet hiyo inatakanga enough space, na kwa hii space yenye mmenipatia hata ya 6 feet haiwezi ingia, so hii tutawaka 4 and a half, so ndo maana inakaa ndogo, yeah.
We, mimi sina maoni, no comment. Sasa mimi nitakuambia hivi, mimi ni mama mkongwe, mimi niko na watoto. I am not a millionaire, lakini Mungu amenijalia niko na maisha mazuri, sawa?
Kabisa.
So as somebody living abroad, mimi nasikia tunakula pesa za government. It is okay. What we are eating, what we are not eating, haijalishi. Mimi ninaomba wakubwa, wakubwa, leaders, waheshimiwa, Muhesh, Madam Boss, it doesn't matter who you are. Try to respect these small people because without these small people, you cannot be called Mhesh, you cannot be called Madam Boss, you cannot be called all those big names. It is these small people that support you And then you get that title. Sawa.
Kabisa.
So mimi sijakuja hapa ku disgrace anybody. I am so shocked that something like that ni ukweli. I just wanted to confirm kama ni ukweli and I don't know still kama ni ukweli, na kama ni ukweli.
Ni ukweli.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.